Ya wazee kaunti ya Turkana limekemea hatua ya baadhi ya wanasiasa ambao wanashinikiza wafadhili wasiwekeze katika baadhi ya mashirika ya kijamii yanayosaidia wakazi mashinani katika kauntini humo. Wakiongozwa na Gabriel Lokuom ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee, anasema mashirika ya kitambo kama vile NORAD na Oxfam yalifanywa vile vile kisiasa na yakaondoka na kuwaacha wanajamii wakihangaika na kamwe hawatokubali tena. Wakati huu kuna mashirika ya kijamii zaidi ya 102 katika kaunti ya Turkana.
Unasikia kuna wanasiasa ambao wameingia unataka kufukuza NGOs katika Turkana. Inakumbuka wakati NORAD walikuwa nasomesha wa Turkana, wengine naenda Amerika, wengine naenda nchi lingine kusoma. Siasa ndio hiyo akafukuza. Na sisi kama Council of Elders Turkana County, sisi hatutaki mambo ya siasa kuingia kwa watu ambalo wanasaidia sisi. Juzi Turkana mali imeisha, ngamia na ng'ombe kuanzia upande ya Kibich na upande ya Lokitaung, Lokichokio, kila kitu naisha. Lakini kampuni moja alisaidia wale wapendwa Lokitaung na Kibich, na hiyo siasa imeingia kufukuza,
Furuga.
kuondoa watu, na hiyo hatutaki. Kama mimi kama chama ni Council of Elders pamoja na wazee kaunti mzima.
We have heard that the problem which used to be here from the beginning, 1991, is about to come again. That is the fight between the politicians and the NGOs that have interest in the Turkana people. Everybody knows that in the years 1991 to 1995 somewhere, NORAD was here. And NORAD had plans, had policies to help the Turkana people. But because of politics, that fight was there, and they were given 24 hours to leave Turkana and other Kenya.
Na mtazamaji, na kutoka Turkana sasa tuelekee hadi